10,000 kuwafikishia Nyamwilolelo.
Unajua kuna muda hivyo vitu tunavyozungumza ni vya msingi, kwa sababu mwisho wa siku kama nilivyosema mwanzo, sifa ya msanii ni kuwa na albamu, sio kuwa na nyimbo moja moja, kwa sababu hata kama nyimbo zitakuwa 20, kama hujazikusanya kwa albamu basi hizo unaonekana ni single tu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Na albamu zetu mara nyingi tulikuwa tunafanyaga nyimbo 10, nyimbo 8, lakini unaweza ukawa kweli mtaani na nyimbo 20, lakini kama albamu huna.
Mm. Mm.
Sasa kufikisha kule, ili baa tulilitengeneza wenyewe.
Mm.
Ili baa ile kutokana wadosi wanatuibia, wadosi wanatuibia, tulitengeneza wenyewe.
Mm.
Na baa aliondoki kwa baa.
Bora wangebaki tu.
Baa liliondoka kwa baa, wanasema siku hizi.
Mm. Eh.
Kwa hiyo sisi wenyewe sasa tuliondoe baa.
Nani alianzisha kwanza? Unahisi hisi nani?
Wengi walikuwa wanaona kwamba wadosi wakipeleka nyimbo, kuna watu wengine walikuwa wanapeleka, wasanii wengine wanapeleka nyimbo, wanaambia bwana albamu yenu haitoshi, haifai, nini nini, au tujaribu kwa kopi chache. Sasa mtu akiona kajaribu labda kopi 500 au kopi 200, anasema haiwezekani mimi kopi 200 wakati kuna Watanzania milioni 45 wakati huo. Umeona?
Amini.
Lakini sasa unakuta watu wengine wanauza mpaka kopi 40,000, umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ikawa kuna ile sitofahamu.
Mm.
Kwa hiyo la msingi labda Mungu alete shani yake, kama wao watu nakwambia sasa hivi nimeona wanaanza kuuza uza, kama mambo atakuwa mazuri basi tutegemee kuuza kwa kupitia huko.
Mm. Tumejaribu kupeana elimu, tumeanzia mbali kwa sababu tuna msanii wetu hapa Kisamaki na tuna MD Plant.
Naam. Naam.
Nataka niulize cha mwisho afu turudi kwa
Kwa wasanii husika.
MD Plant pamoja na Kisamaki.
Ndio.
Fella, we ni kwenye muziki upo siku nyingi sana.
Sana.
Matatizo ya muziki na fitina, ugomvi, kurekebishwa, busara zote unazijua. Na hata kama
Vibaya tena hamna mtu alipigwa mishale mingi kama mie.
ya na hata na umekosana na watu wengi, wengine uwaambie, afu kesho bado ni marafiki, afu tena damu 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 kweli kweli.
Kwa hiyo muziki ninaujua vizuri sana. Sana. Mpaka kesho kutwa.
Ni mwenyeji, ukiulizwa kitu utakijibu.
Sana. Maana muziki mimi kiukweli kwanza nimeupenda 92.
Mm.
Nimeanza kusimamia kwa kupeleka nyimbo za Tanzania nje, kama tukikumbuka ile nyimbo ya GWM na Sugu.
Mm. Mm.
Unaona mimi ndo mtu wa kwanza. Yamenikuta mzee mwenzangu mpaka najuta.
Mwenzangu kuzaliwa.
Mimi ndo naanza kupeleka kule, ngaambia watu nje tena wanaanza kucheza cheza huko, mfano South Africa.
Mm. Na kitu nataka tu nikuulize.
Naam.
Najua ingawa haikikuhusu sana, utanijibu tu kwa sababu
Kama Bongo Flavour inanihusu, lakini kama unataka kuimba vitu vingine nitakuwa sikwambia kwamba hivyo si havinihusu.
Sasa sio mimi nakuuliza tu, WCB kuna nini?
WCB kuna nini? Kuna Diamond msanii.
Na kuna mitandao, vitu vinaendelea, kuna kitu gani kinaendelea kwenye mitandao? Sio unajua na wewe unajua situation nzima, kuna nini?
Unajua mimi naweza nikasimama kama ndio mwenyewe nasemaga au wenyewe wananitaga pale, mimi ndo mtu wa busara.
Mm.
Na mimi nafurahi kutumiaga busara yangu.
Mm.
Kuna sitofahamu tu, umeona?
Mm.
Imetokea sitofahamu, lakini inshallah Mungu anaweza akaiondoa sitofahamu hiyo, alafu kujua nini tatizo, nini nini, kwa sababu mwisho wa siku unajua nchi zinazoingia kwenye vita zile mara nyingi wataki kukaa mezani.
Mm. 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 Mm.
Lakini mkiamua kukaa mezani vita hizo zitaendelea. Unakuta nchi zote unazikuta hizo, mtu anakuambia kabisa bwana njoo, yeye anakaa polini tu.
Mm. Anakaa polini.
Njoo anakaa polini. Na ukiangalia kuna wapo kina Joseph Kony mpaka leo huko Uganda, kuna watu Kongo huko wako polini tu, Sudani wengine wako polini tu, umeona.
Mm. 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 South Sudan huko. Mm. Mm.
Lakini watu wakiamua kukaa mezani basi hakuna chokochoko wala ugomvi.
Mm.
Hizi sitofahamu sio leo.
Kwa unahisi kuna sintofahamu ambayo unaweza zikazibika.
Za kurekebishika.
Maana kuna wengine mara kiki, mara nyingine sio kiki, wengine piga huyo, wengine korofisha ni nani, korofisha nini sisi tufurahie, wengine wanasikia raha.
Unajua muziki?
Unajua labda wewe unaujua undani kidogo, afu kikuhusu sana, nitaandaa siku ambayo inamuhusu zaidi mtu yote kutoka kwa sababu nawe unahusika.
Naam. Niko mimi, yupo Salamu, yuko Tale.
Lakini mimi unaweza kwa hiyo unaweza ukajibu chochote kile kinachoendelea, kwa sababu umesema kuna sintofahamu, lakini unaweza kusema kuna hiki kuna hiki, labda tu Mm.
Kujibu vipi sasa? Si ndio maana nimekwambia kuna, sikiliza. Sio maana nimekwambia kuna sitofahamu. Kwa hiyo sitofahamu sasa, kama ushasema kuna sitofahamu, tukae, tuzungumze, pakishindikana ndio tutakuja na bwana tasi yale kwa nimesema siku ile sitofahamu yamekuwa 1 2 3, lakini leo nikianza kuropoka basi zile busara zangu zitakuwa zimepotea.
Mm. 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 Zitakuwa zimepotea. Asante sana kwa sababu sikutaka kuchimba sana, kwa sababu na mtu ali
Au mwenzangu una lolote unalolijua?
wewe ndio unajua zaidi, kwa sababu wewe una mawasiliano nao. Hata kwenye grupu simu mnachat nao, mnapigiana simu, mimi sijui, naona kwenye mitandao, ndio maana nimeuliza.
Kweli nilikuwa nao sana sana.
Na wewe umenijibu kuna sintofahamu, kila mtu anayejua na anafuatilia anajua kweli.
Sitofahamu. Alafu sasa hivi ukiangalia muziki una mashabiki wengi, muziki una wadau wengi, muziki una maamuzi siku hizi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Inawezekana unamuona kama leo nimemleta Kisamaki, lakini Kisamaki kesho tu kakakua hivi kakashika tu kidogo, unakuta naye tena anakuwa na bezi yake, bezi yake naye ya kumshauri, Fella mweu tu, Fella mwizi tu, Fella nini tu, Fella nini tu.
Mm. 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 Eh. Mm.
Umeona?
Unakubali tu.
Nishakuwa mkongo, manake ndo Kuna wengi nimewatengenezea njia kwa kupitia humo.
Mm.
Kama nimetengeneza watu chini ya 100 na kitu 36, naona kabisa wana survive mpaka leo.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu.
Turudi kwa Kisamaki. Kisamaki unamtambulisha kama kama zao gani kwa kipindi hiki?
Kisamaki mimi naweza nikazungumza na bado na present kwenye kituo chetu cha Mkubwa na Wanawe, kwa sababu pale sasa hivi kuna watoto 102.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm-hmm. Mm.
Na nilisema kabisa kwamba najaribu kutoa kundi kundi ili mradi tupungue pungue, kwa sababu watoto 102 hata kama ninasema natoa mmoja mmoja, basi mimi nitakufa kituo kijafanyaje hawajatoka.
Mm. Mm.
Kwa sababu sina miaka 102 tena kuendelea mbele kuishi.
Bado toka wengine na kuna wengine watazeeka pale.
Mimi nitakuwa nishakufa.
Mm.
Kituo kitaendelea, wapo watu kama wao kina Kimwaga tuna brand na wengine wanakuwa mameneja.
Sasa watu subiri wengine, maana watu mtoe mmoja mmoja. Kwa hiyo Kisamaki ametoka kuna ngapi ngapi kule?
Ndio maana natoa kundi
Kila mwaka, mfano huyu mwaka 2018.
kutoa kwa sababu 102 wapo.
Kwa mfano wako 100 na ngapi? Sasa kufanya huyu hapa anatawala mwaka mzima, mwingine mwaka mzima. Inakuwaje hapo?
Ndio maana nasemaje, kwa kitaalamu mwezi mwaka mzima ndio nitakuwa hapo ndio nakuwa ninachemsha.
Kuna wengine watazeeka. Mm.
Akila msingi nia yangu mimi kama grader.
Mm.
Grader maana yake linakwangua alafu wengine wanakuja kutia lami.
Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Kwa hiyo na hapo umeelewa kwa Kiswahili fasaha.
Nishakuelewa.
Sasa unaona kama hapa nimeenda na Kisamaki, lakini bado mwezi huu tu naamini tukitoa ngoma ya pili nyingine ya Kisamaki, na ninadhani lazima atafika mjini tu.
Mm.
Hiyo inaikuja hiyo nyingine lazima afike mjini.
Vizuri tu. Mm.
Kwa hiyo sasa la msingi hapo tunarudi tena na mada sita na wapeleke mjini, waendelee kwenda mjini, tunaendelea na getu wetu afike town naye mwaka huu.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo watakuwa watu saba, watu madada sita, saba huyu, nane getu.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Watakuwa tayari nishapunguza.
Mm.
Ila mimi naomba nyie mzidi kutugea support.
Mm.
Kwa sababu bila nyie hamna kitu, wataendelea kukaa kweli watu.
Sawa. Pale wataolewa, watazawa pale.
Wataendelea kukaa, lakini kama tunakuwa mimi na wasogeza hatua fulani kama nilivyosema mchonga barabara grader.
Mm. Mm.
Lakini na nyinyi mnapofika wakati na nyinyi mnazidi kusupport, itakuwa sawa.
Mm.
Hata mtu mwingine akijitokea akisema bwana kwenye mada sita, kwani nataka dada mmoja au dada wawili nikafanya nao kazi.
Mm. Sawa.
Sawa, maana mimi si mchonga kinyago.
Mpaka saizi huko huru hiyo, si ndio?
Ipo huru sasa hivi miaka yote, lakini mimi nachukia mtu kujifanya yeye anakimbia au kujifanya mtu anakuja kumrubuni kama hivi hapa na kwangua vocha kwa bwana nani, kwa bwana Kisamaki.
Sio kwamba mm. Mm. Mm.
Yaani ninaanza from scratch huko.
Mm.
Alafu eti mtu anakuja tu anatokea juu kwa juu. Bwana yeye Kisamaki njoo tufanye kazi. Wewe unashindwa kuniambia.
Takiwa aje pale, mkubwa anamtaka Kisamaki.
Njoo, mimi mwenzako mimi ni mkubwa wa Tanzania nzima.
Mm. Ndio.
Ndio maana unapoona pale kuna watoto wametoka Musoma, kuna watoto wametoka Mwanza, kuna watoto wametoka Geita, kuna mtoto katoka Bukoba, kuna mtoto katoka Iringa, kuna watoto wametoka Mbeya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi yani ni mkubwa na wanawe wa taifa hili.
Kingine kabla
Kwa hiyo usije kuiba msanii, wewe njoo tuongee.
tuongee.
Ukenda apate baraka mtoto.
Kingine, una wasichana wangapi pale na wana wavulana wangapi?
Wasichana sasa hivi wapo, yani walosimama hazo au wale wanaofundishwa.
Hata wote jumla.
Mpaka wanaofundishwa wanafika 22.
Mm. Alafu wavulana ndio wengi zaidi.
Mpaka wanaofundishwa. Tena kuna wengine juzi kama wanne nimewarudisha kidogo. So pale kwanza unaanza kujengwa discipline.
Mm.
Niko na discipline kidogo kama chache. Kwa hiyo nimerudisha kwa wazee wao kwanza waongezee discipline, alafu waje pale.
Mm. Mm. Okay. Ikitokea mtu pale amepata mchumba, unalishughulikia swala afu kwao ni mbali afu unahusika kama
Mkubwa mimi nimekuwa kama mlezi pale.
mm.
Sasa tena kuna mambo mengine ya siri na anayahudumia.
Kwa watu waje waoe tu pale.
Wewe waje kuoa si baina mtu na mtu kukubaliana, au mimi na force mtoni muoe.
Uh-huh.
Sijatengeneza kituo cha kuoana, mimi nimetengeneza kituo cha kazi.
Najua unasikiliza hivi sasa tuliko Kisamaki. Kisamaki vipi?
Bwana poa poa.
Mambo fresh. Mara ya pili eh?
Yep.
Una enjoy lakini siku ile kama tukuongea sana vizuri mimi na wewe. Unakumbuka? Kasema tutaandaa jambo tuje tuzungumze, maana leo unanikuta kama na raha hivi.
Yeah. Ndio.
Ndio maana tumeanzia mbali kwenye kisiasa kidogo, tukachimba na mkubwa maana kubwa ukimrudisha kwenye siasa sasa. Ni kama unamwambia kunywa juisi ya baridi. Bidi nimtoe kule tuhamie kwenye muziki tena.
Yeah.
Maana huko ndio hata saa 9 usiku ataamka. Anyway, unafurahia kitu gani mkubwa na wanawe pale as Kisamaki, na unajifunza kitu gani na vitu gani ambavyo ulikuwa unavyo hivi sasa?
Cha kwanza ninachojifunza, yani najifunza vitu vingi kusema kweli kwamba cha kwanza nidhamu.
Mm. Mm.
Unaona? Sababu tunalelewa kama familia, tunalelewa kama watoto baba yetu mkubwa.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo cha kwanza anatujenga kinidhamu na pia upendo, tupendane.
Mm. Mhm.
Unaona? Na kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu kuishi, unajua kuishi na watu.
Mm.
Yaani kuishi na watu unajua ile kwa watu wengi wengi inakuwa shida sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimejifunza sasa hivi nipo na wenzangu, umeona tunapendana. Kwa hiyo vitu vingi nafurahi sana nikiwa na wenzangu.
Okay.
Yeah.
Maudhi ya kawaida huwa yapo sana. Ulishawahi kukorofishana na mtu yoyote pale?
Kwa sababu lazima hicho kitu kipo. Alafu nani akaingilia kuweka sawa, alafu ukaonekana wewe mkorofi.
Hilo bado halijanikuta, lakini kwamba kuna yale ambayo ya kawaida kawaida, unajua mtu, unajua binadamu kwamba kuna siku utakuwa upo sawa, siku nyingine upo sawa.
Mm.
Kwa mtu anaweza akaja ile akaja kama kukutania kama anavyokutania, alafu siku ile upo sawa, unaweza kujikuta unakereka.
Mm. Mm. Eh.
Umeona? Lakini kwamba ile kukasirika zaidi, ugomvi sana, sijawahi hiyo kitu.
Mm.
Yeah.
Maisha yako unayaonaje baada ya kuona wasanii wengine ambao labda walikukuta wanasikika vizuri, alafu wewe unaona kama hujasikika vizuri, unahisi kuna kitu gani mbele?
Sijakuelewa, kurudia tena.
Kuna wasanii baadhi wengine labda wamekukuta, alafu baadaye wanakuja wanasikika, labda mfano pale Mkubwa na Wanawe, kuna baadhi labda wamekukuta, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanasikika, alafu wewe hujasikika, wewe unajiona nani mbele? Alafu unajiona mkali, alafu huyo huyo ulimfundishaga kitu yani.
Ah, ya ninachoamini katika, unajua ninachoamini katika maisha kwamba kila